The only chance we've got is both of you.
Ant-Man and the Wasp teaming up.
Follow my lead.
She seems more intense.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaendelea tena na mfululizo wetu wa MCU, na tutakuwa na movie ya pili ya Ant-Man inayoitwa Ant-Man and the Wasp iliyotoka mnamo mwaka 2018. Na hii movie sasa ni mfululizo wa pale ilipoishia movie ya Ant-Man 1, na vile vile ni mwendelezo wa movie ya Captain America Civil War. Kwa hiyo sasa kama ulicheki movie ya Ant-Man 1 na vile vile kama ulicheki movie ya Captain America Civil War, hii movie utaielewa vizuri. Na kama mnakumbuka sasa, katika movie ya Ant-Man 1, Scott Lang aliweza kufanikiwa kuingia ndani ya ulimwengu wa Quantum na kuweza kutoka. Na hii sasa ilikuwa ni habari njema kwa Hank Pym. Kwa hiyo sasa inamaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa wa mke wake anaitwa Janet Van Dyne kuwa hai ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na swali linakuja sasa, Hank Pym atawezaje kuingia ndani ya ulimwengu wa quantum na kumwokoa mke wake? Na hii kitu sasa ndio dhima kuu katika hii movie ya Ant-Man and the Wasp. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza, na kuweza kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka ulimwengu pendwa wa MCU. Na sini ya kwanza kabisa inatupeleka mnamo mwaka 1987, ambapo hapa sasa tunamwona Janet Van Dyne akiwa na mume wake Hank Pym wakijiandaa kwenda katika mission kwa ajili ya kutegua bomu ambalo lilikuwa limetumwa na waasi kutoka ndani ya Urusi, kutoka Urusi kuelekea Marekani. Na kipindi hicho sasa Hope Van Dyne alikuwa bado msichana mdogo, na mandhari nzima ya hii scene ilinikumbusha TV show moja ya kibabe inayoitwa The Americans. Na kama unapenda TV show za kijasusi kipindi kile cha vita baridi kati ya Marekani na Urusi, basi TV show ya The American sio TV show ya kukosa.
This work can be too much for people.
They tell us what to do and we do it. That's how it works.
Philip and Elizabeth Jennings are not Russian spies. What the?
Na kwa bahati nzuri sasa Hank Pym pamoja na Janet Van Dyne wanafanikiwa kuitegua ile bomu, ila kwa bahati mbaya sasa ilimbidi Janet Van Dyne aizime ile regulator ili achomoke kutoka ulimwengu wa kawaida na kuingia katika ulimwengu wa kiatom, ambapo kwa lugha ya kisayansi sasa tunaita subatomic level. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa, baada ya kuitegua ile bomu, alihama kutoka subatomic level na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa kiquantum. Na hapa sasa Hank Pym aliamini moja kwa moja kuwa mke wake Janet Van Dyne atakuwa amefariki dunia, na matumaini yake sasa yalikuwa amekufa hadi pale Scott Lang alipofanikiwa kutoka ulimwengu wa kawaida na kuingia ndani wa ulimwengu wa kiquantum. Na kipindi hicho sasa alikuwa na design handaki special ambayo itamuondoa kutoka ulimwengu wetu wa kawaida na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa kiquantum. Na ile handaki sasa kwa lugha ya mashenzini tulikuwa tunaliita quantum tunnel, yani handaki la kiquantum. Ila kwa bahati mbaya sasa hii kazi ya kudesign quantum tunnel ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wanatafutwa na FBI, na sababu kubwa ya kutafutwa na FBI ilikuwa kwa sababu ya mistake aliyofanya Scott Lang. Na kwa wale wana waliocheki movie ya Captain America Civil War, kulikuwa kuna timu mbili. Timu ya kwanza ilikuwa ni timu ya Captain America na timu ya pili ilikuwa timu ya Iron Man. Na kama tunavyojua sasa, hii timu ya Captain America humo ndani alikuwa Scott Lang, na Scott Lang sasa alitumia teknolojia ambayo ilidesainiwa na Hank Pym. Na kutokana na sheria za Sokovia sasa watu wote ambao walisaidia timu Captain America ilikuwa lazima wakamatwe. Ingawa Hank Pym sasa hakushiriki katika mapambano, ila suti yake ilitumika katika mapambano. Kwa hiyo sasa alikuwa anatafutwa na kikundi cha FBI, na kitu sasa ilisababisha yeye pamoja na mwanae Hope Van Dyne kukimbilia mafichoni. Na kwa upande mwingine sasa Scott Lang anakamatwa ila anafungwa kwa kifungo cha ndani. Na kuhusu Sokovia Accord, nikifika katika movie ya Captain America Civil War nitaelezea vizuri.
Na kipindi hicho Scott Lang akiwa katika kifungo cha ndani alikuwa anatumia muda mwingi sana akiwa na mwanae, na pia alikuwa anajiandaa kufungua kampuni yake special ambayo inahusiana na ushauri kuhusu security. Na kama ulicheki movie ya Ant-Man 1, tunajua fika kuwa mchizi alikuwa ni engineer, ila vile vile alikuwa ni mwizi. Na kwa sheria za Marekani sasa mtu wa aina hii ni ngumu sana kupata kazi. Kwa hiyo njia pekee sasa ya kujipatia fedha ni kujiajiri mwenyewe. Na FBI sasa walikuwa wanatumia kifaa special kwenye mguu wa Scott Lang ili kujua kama yupo ndani ya nyumba au yupo nje ya nyumba. Na agent sasa ambaye alikuwa amewekwa kwa ajili ya Scott Lang hakuwa mwingine, alikuwa ni Jim Woo. Na mchizi sasa Jim Woo mara ya kwanza kabisa alikuwa ni agent of S.H.I.E.L.D, ila baada ya S.H.I.E.L.D kuvunjika sasa akaamua kuingia kwenye kikundi cha FBI, ila kwa sasa hivi yupo ndani ya kikundi kimoja kinaitwa SWORD. Na tulimuona vizuri Jim Woo katika TV show ya WandaVision. Na baadaye tunamwona Scott Lang hapa akiota ndoto kuhusu Janet Van Dyne, na anamuona Janet Van Dyne akiwa na mwanaye hapa Hope Van Dyne, kipindi hicho Hope Van Dyne akiwa msichana mdogo, na anaamua kumpigia simu Hank Pym na kumueleza ndoto yake. Kumbe kipindi hicho sasa wakati Scott Lang anaota ndoto, kumbe ulikuwa ni muda ambao Hank Pym pamoja na mwanaye Hope Van Dyne walilifungua ili handaki la quantum aka Quantum Tunnel. Kwa hiyo sasa muda huo kulikuwa kuna connection kati ya Janet Van Dyne ambaye muda huo yuko ndani ya ulimwengu wa quantum pamoja na Scott Lang ambaye muda huo sasa yupo ndani ya ulimwengu wetu wa kawaida. Na baadaye sasa Hope Van Dyne anakuja kumchukua Scott Lang kwa ajili ya kukutana na Hank Pym. Na baadaye sasa tunagundua kuwa kipindi kile Scott Lang alipoingia ndani ya ulimwengu wa quantum kulitokea kitu kimoja kinachoitwa quantum entanglement kati ya Scott Lang pamoja na Janet Van Dyne. Ila hizi zote sasa zilikuwa ni theory za Hank Pym. Ila baadaye sasa tulipokuja kumuona Janet Van Dyne, inaonekana Janet Van Dyne aliamua kuweka kitu kama antena hivi kwenye kichwa cha Scott Lang, na hii antena sasa ilisaidia mawasiliano kati ya Janet Van Dyne alipokuwa katika ulimwengu wa quantum pamoja na Scott Lang aliyekuwepo katika ulimwengu wa kawaida. Na baada ya Scott Lang sasa kuelezea hii ndoto, kiuhalisia haikuwa ni ndoto, kumbe ilikuwa ni kumbukumbu halisi kabisa ya Janet Van Dyne enzi hizo alipokuwa na mwanaye Hope Van Dyne. Na hii taarifa sasa ilimpa matumaini Hope Van Dyne kuwa kuna uwezekano mkubwa mama yake Janet Van Dyne akawa yupo hai ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na kazi iliyobaki sasa ni kuufiksi mtambo ili umwezeshe Hank Pym kuchomoka kutoka duniani na kuelekea moja kwa moja katika ulimwengu wa kiquantum. Na ili kuufiksi mtambo kuna kifaa kimoja hivi kilikuwa kinahitajika, na hichi kifaa kilikuwa chini ya mchizi mmoja hivi anaitwa Sonny Burch. Na wakati wanachomoka sasa kwa nia ya kwenda kukutana na Sonny Burch, huku nyuma kulikuwa kuna mtu mmoja hivi anaitwa Avastar aka Ghost aka Baba Yaga alikuwa akiwachora. Na kuhusu Avastar aka Ghost aka Baba Yaga, huyu mtu tutamzungumzia baadaye. Na hii maabara sasa walikuwa wanasafiri nayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na baada ya Hope Van Dyne kukutana na Sonny Burch, Sonny Burch alikuwa anataka kumzima. Na hapa sasa tuliona mapigano makubwa sana kati ya Wasp pamoja na mabodyguard wa Sonny Burch. Na baadaye sasa tunamwona Scott Lang akiingilia mpambano, na muda huo sasa alikuwa akitumia suti ya pili ya Hank Pym ambayo ilikuwa haijakamilika. Yani suti ilikuwa iko fresh, ila regulator yake sasa ilikuwa ifanye kazi vizuri. Yani regulator sasa sometimes ilikuwa inakufanya uwe mkubwa na sometimes inakufanya uwe mdogo. Yani uweze kucontrol size yoyote ule ambayo wewe unaitaka baada ya kuitumia hii suti ambayo ndani yake sasa ilikuwa na Pym particles. Na baadaye mpambano sasa unaingiliwa na mtu mwingine ambaye si mwingine alikuwa ni Avastar aka Ghost aka Baba Yaga. Na baadaye sasa tunamwona Avastar aka Ghost anafanikiwa kumteka Hank Pym huyu na kuichukua maabara na kukimbia nayo. Na swali linakuja sasa, watawezaje kuitrack hii maabara na kujua location ya maabara huko ilipo? Na hapa sasa jina moja linakuja na si mwingine ni Billy Foster. Na kipindi hicho Billy Foster alikuwa ni profesa kwenye chuo kimoja cha kibabe kinachoitwa UC Berkeley, yani kwa kirefu University of California pande za Berkeley. Na hii nafasi sasa ilikuwa inachezwa na Laurence Fishburne ambaye huyu sasa tumemwona katika movie mbalimbali kuanzia The Matrix, John Wick hadi Predators. Na Billy Foster sasa alikutana na Hank Pym enzi hizo wote walipokuwa wanafanya kazi chini ya S.H.I.E.L.D. Na Billy Foster sasa alikuwa chini ya project moja inayoitwa Project Goliath, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunaweza sema ni Project Goliath. Yani baada ya kutumia Pym particles na kuwa mdogo, ulikuwa unatumia Pym particles hizi na kuwa mkubwa. Na muonekano mzuri wa jinsi gani Project Goliath inaweza kufanya kazi ni kama tulivyoona katika movie ya Captain America Civil War.
Na hapa sasa, baada ya mfarakano ya hapa na pale, Bill Foster anawapa idea kwa njia pekee ya kuitrack labu wapi ilipo ni kutumia suti ya zamani ya Hank Pym. Na hii suti muda huo sasa ilikuwa kwenye begi la shule la Cassie Lang. Na kwa bahati nzuri sasa wanafanikiwa kuipata hii suti na kupata location ya maabara ya Hank Pym. Na wanapoingia sasa ndani ya jengo ambalo ndani yake kulikuwa kuna maabara, wanakutana moja kwa moja na hii chemba ambayo Ava Star alikuwa anaitumia ili kufanya mwili wake kuwa stable. Na kufumba na kufumbua sasa watu watatu wanakamatwa na Ava Star. Na hapa sasa tunajua kuwa kumbe muda wote wa Bill Foster alikuwa anafanya kazi na Ava Star. Na swali linakuja sasa ni kwa nini Ava Star pamoja na Bill Foster wanafanya kazi kwa pamoja? Na katika hii sini sasa tunapata historia nzima kuhusu Ava Star. Yani enzi hizo miaka ya nyuma, wakati Hank Pym anapiga kazi S.H.I.E.L.D, baba yake Ava Star alikuwa anaitwa Elias Starr, alikuwa anafanya kazi pamoja na Hank Pym. Na ni kipindi ambacho Hank Pym alikuwa akitumia suti yake mara kwa mara. Na kama tunavyojua sasa, kama tulivyoona katika movie ya Ant-Man 1, ukizitumia hizi particle mara kwa mara huwa zinaathiri ubongo wa mtumiaji. Na hii kitu sasa ilisababisha Hank Pym kugombana na wafanyakazi wake mara kwa mara. Mmoja wa wafanyakazi sasa alikuwa ni Elias Starr. Na hii kitu sasa ilisababisha Elias Starr kufukuzwa kazi ndani ya S.H.I.E.L.D. Na si kufukuzwa kazi peke yake tu, jina lake liliondolewa kama vumbuzi mbalimbali ndani ya S.H.I.E.L.D. Na hiki kitu sasa kilimfanya Elias Starr kukimbilia pande za Argentina kwa ajili ya kuendeleza projekti zake. Na projekti yake sasa ilikuwa inahusu handaki la kiquantum, yani handaki ambalo linaweza kumtoa mtu kutoka ulimwengu wa kawaida kuelekea katika ulimwengu wa kiquantum. Ila nadhani nia yake kubwa kabisa ilikuwa ni kuchota hii nishati kutoka ulimwengu wa quantum kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya binadamu. Na kwa bahati mbaya sasa ilitokea ajali kubwa sana ambayo iliwaua wazazi wote wawili wa Ava Star, yani Elias Starr pamoja na Kathleen Starr, na mtu aliyebaki pekee alikuwa ni Ava Star. Ila Ava Star sasa alibaki na ugonjwa mmoja hatari sana katika maisha yake, na wataalamu wa kifizikia waliita condition molecular disequilibrium. Yani kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuwa hizi molekuli zilikuwa unstable, yani muda wote zilikuwa zinasheki, yani zilikuwa zinatanuka pamoja na kujiunga tena. Na hii situation sasa ilikuwa inamsababisha maumivu makubwa sana Ava Star. Yani imagine kuwa ngozi yako hii ina uwezo wa kujiunga tena, yani mtu akija na kisu akiichana inajiunga tena, akiichana inajiunga tena. Kwa maumivu sasa ni maumivu ambayo Ava Star alikuwa akiyapata. Na kwa bahati mbaya sasa Ava Star anaingizwa kwenye programu ya S.H.I.E.L.D. Na kipindi hicho sasa Bill Foster alikuwa anafanya kazi chini ya S.H.I.E.L.D na alitumia nguvu kubwa sana kumlinda Ava Star dhidi ya S.H.I.E.L.D. Ila sasa ilikuwa too late, yani S.H.I.E.L.D walikuwa wanamtumia Ava Star kwa operesheni mbalimbali nje na ndani ya Marekani, kuanzia upelelezi hadi mauaji ya watu mbalimbali. Na kadri miaka inavyozidi kwenda, nishati ndani ya mwili wa Ava Star aka Ghost ilikuwa inazidi kupungua. Kwa hiyo inamaanisha sasa ndani ya miaka michache Ava Star anaweza kufariki. Na mpango wa Ava Star sasa ulikuwa kumtumia Janet Van Dyne kwa ajili ya kuchukua nishati. Kumbuka sasa kipindi hicho Janet Van Dyne alikuwa anaishi ndani ya ulimwengu wa quantum na alikuwa huko sasa kwa muda wa miaka 30. Kwa hiyo inamaanisha sasa mwili wake mzima huu utakuwa na energy za quantum. Kwa hiyo sasa kama Ava Star akiweza kukutana na Janet Van Dyne, basi anaweza kutumia nishati ambayo ipo ndani ya Janet Van Dyne kwa ajili ya kuutibu mwili wake. Na hii kitu sasa kidogo ilimuogopesha Hank Pym pamoja na mwanaye huyu Hope Van Dyne, kwa sababu hii process ya kuchukua nishati kutoka katika mwili wa Janet Van Dyne unaweza kumuua Janet Van Dyne. Na baada sasa ya kufanya triki za hapa na pale, Hank Pym, Hope Van Dyne pamoja na Scott Lang wanafanikiwa kutoroka. Na kwa upande mwingine sasa Sonny Burch alikuwa akiitafuta hii maabara kwa udi na uvumba. Na hapa sasa tunakutana na mchizi mmoja hivi anaitwa Osman, ambaye Osman sasa alikuwa anatumia dawa special ambayo akikuchoma hii lazima utaje ukweli. Na kwa kutumia hii tekniki sasa Sonny Burch anajua ilipo hii maabara. Na kwa upande mwingine sasa Hank Pym pamoja na Hope Van Dyne wanafanikiwa kuliwasha ili handaki la quantum aka Quantum 5. Na baada ya kulifunga handaki, kitu kimoja cha ajabu kilitokea. Yani mwili wa Scott Lang uliingiliwa na mwili wa Janet Van Dyne. Na hii kitu pia inaweza kuelezwa vizuri kwenye ulimwengu wa quantum entanglement. Na hapa pia tunagundua kuwa Janet Van Dyne aliweka antena kwenye kichwa cha Scott Lang kipindi hicho Scott Lang alipoingia ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na kama tunakumbuka sasa aliitumia hii antena kutuma message ambayo message sasa iliingia kama ndoto kwenye kichwa cha Scott Lang.
Kwa hiyo inamaanisha sasa ili kujua location ya Janet Van Dyne ndani ya ulimwengu wa Quantum lazima utambue hii message ilitumwa kutoka sehemu gani. Ukijua hii message imetumwa kutoka sehemu gani, basi moja kwa moja utaweza kujua location ya Janet Van Dyne. Yani hapa sasa tuenda kinyume nyume, yani kutoka kwenye location ya antena ya Scott Lang ambayo ni receiver kwenda kwenye antena nyingine ya Janet Van Dyne ambayo ilikuwa ni sender. Na muda huo sasa Sonny Burch alitoa taarifa kwa FBI kuwa Scott Lang ametoroka ndani ya nyumba yake, na pia alikuwa anajua location nzima ya Hank Pym pamoja na mwanae Hope Van Dyne. Na nia yake kubwa sasa ilikuwa kumtumia mchizi wake ambaye yupo ndani ya FBI ili kwenda kule kwa kamanda Hank Pym pamoja na Hope Van Dyne, ila vile vile kuichukua maabara kwa ajili ya Sonny Burch. Na hapa sasa Ava Star aka Ghost anatumia hii nafasi na kuichukua hii maabara na kusepa nayo. Kumbuka sasa Ava Star muda huu yupo katika presha kubwa na anajua sasa muda wote ule anaweza kufa, na njia pekee ya kuweza kuishi ni kumtumia Janet Van Dyne na kuchukua hii nishati. Na hii movie sasa ya Ant-Man and the Wasp ilitoa hints mbalimbali kuonesha uhusiano mzuri sana uliopo kati ya Scott Lang pamoja na mwanaye huyu Cassie Lang, na kwa lugha ya mashenzini tunaweza sema like father like daughter. Na baadaye sasa tunamwona Scott Lang anafanikiwa kuwaokoa Hope Van Dyne pamoja na baba yake Hank Pym kutoka katika jela hii ya FBI, na safari ya kuanza kuitafuta hii maabara huko ilipo inaanza mara moja. Na muda huo sasa Billy Foster pamoja na Ava Star walikuwa wanajiandaa kuuwasha mtambo wa handaki la kiquantum, na nia yao kubwa sasa ilikuwa kumchomoa Janet Van Dyne kwa alipo na kutumia nishati kwa ajili ya Ava Star. Na baadaye sasa tunamwona Luis naye pia anaingia pale kwa nia ya kumsaidia Hank Pym, Hope Van Dyne pamoja na Scott Lang. Na kwa bahati nzuri sasa Hank Pym anafanikiwa kuingia ndani ya maabara yake, na kabla hajauwasha mtambo wa handaki la kiquantum anamwambia Billy Foster kuwa akiingia hapa ndani za ulimwengu wa quantum na kumpata Janet Van Dyne, basi wakirudi watamsaidia Ava Star ili arudi katika hali ya kawaida. Na kwa upande mwingine huku kulikuwa kuna mpambano mkubwa sana kati ya Ava Star aka Ghost aka Baba Yaga pamoja na Scott Lang aka Ant-Man. Na muda huo sasa tunamwona Sonny Burch anaingia katika mpambano, na nia yake kubwa sasa ilikuwa kuipata hii maabara. Kumbuka hii maabara sasa ilikuwa ni ufunguo kwa ajili ya nishati ya kiquantum, na kama akiipata hii maabara basi anaweza kuiuza katika black market kwa hela kubwa sana. Na hii sini sasa ilitupa mpambano mkubwa sana kwenye barabara, yani magari yalikuwa yanakuwa makubwa na sometimes yalikuwa yanakuwa madogo. Na katika mpambano sasa Ava Star aka Ghost aliwapa wakati mgumu sana Scott Lang pamoja na Hope Van Dyne. Na kwa bahati mbaya sasa wote waliikosa hii maabara, na hii maabara sasa ikatoka kwenye mikono ya Sonny Burch. Na njia pekee sasa Scott Lang ya kuipata hii maabara ili mbadilike na kuwa mkubwa, yani kama kwenye project ya Goliati, na anafanikiwa kuipata hii maabara. Ila kwa bahati mbaya sasa haya mabadiliko ya kuwa mtu mkubwa yalikuwa na madhara yake, yani ilikuwa lazima apate usingizi na mwili wake wote unazama ndani ya maji. Ila kwa bahati nzuri Wasp anatokea na kumuokoa. Na kwa upande mwingine Hank Pym anafanikiwa kuingia katika ulimwengu wa quantum, na huko sasa anakutana na mke wake kipenzi Janet Van Dyne. Na muda huo sasa Ava Star aka Ghost anawahi kuingia ndani ya maabara, na bila kupoteza muda anaiandaa mitambo kwa ajili ya kunyonya nishati yote ambayo ipo ndani ya mwili wa Janet Van Dyne. Na hapa sasa tunaona mifarakano kati ya Ava Star pamoja na Billy Foster. Yani Billy Foster alikuwa anaamini kuwa kama Janet Van Dyne akirudi anaweza kumsaidia Ava Star, kwa sababu Janet Van Dyne ni mmoja wa wanasayansi mahiri kabisa ambao Billy Foster hajawahi kukutana nao. Ila muda huo sasa Ava Star alikuwa katika hali ya kupaniki, yani alikuwa anajua anytime anaweza kufariki. Na hapa sasa kutoka mpambano mkubwa sana kati ya Ava Star aka Ghost pamoja na Scott Lang pamoja na Hope Van Dyne. Ila kwa bahati nzuri sasa Scott Lang pamoja na Hope Van Dyne wanafanikiwa kumzuia Ava Star, na Janet Van Dyne anafanikiwa kuchomoka kutoka katika ulimwengu wa quantum na kuja katika ulimwengu wa kawaida. Na hapa sasa tunamwona Hope Van Dyne anakutana na mama yake Janet Van Dyne baada ya miaka 30. Na baadaye sasa anaamua kumsaidia Ava Star aka Ghost kwa kuamua sasa kuchukua baadhi ya nishati yake kutoka katika mwili wake na kuingiza ndani ya mwili wa Ava Star. Ila hii kitu sasa ilikuwa na solve tatizo kwa muda mfupi. Na je, watamsaidia vipi Ava Star aka Ghost? Hii kitu nitaelezea baadaye kidogo. Kwa upande mwingine, Ava Star aka Ghost anakumbatiana na kusameheana na Billy Foster na kutokomea kusikojulikana. Ila Ava Star aka Ghost tutamuona vizuri katika TV show ya Marvel inayokuja inayoitwa The Thunderbolts.
Na pia kwa upande mwingine Scott Lang aka Ant-Man anafanikiwa kumaliza kifungo chake cha ndani baada ya Jim Woo sasa kukosa ushahidi kuwa Scott Lang alikuwa nje kumsaidia Hank Pym pamoja na Hope Van Dyne. Kumbuka muda wote huo Scott Lang alikuwa akitumia sisimizi mkubwa huyu akivaa kifaa ambacho kinamuonyesha Scott Lang akiwa ndani ya nyumba yake, ila kiuhalisia Scott Lang muda wote huo alikuwa pamoja na Hank Pym pamoja na Hope Van Dyne. Na baadaye sasa Hank Pym, Janet Van Dyne pamoja na mwanae Hope Van Dyne wakiwa pamoja na Scott Lang wanaamua kumsaidia Ghost ili kuutuliza mwili wake kwa kumpatia nishati ya kiquantum. Na swali sasa, wataipataje hii nishati? Na njia pekee sasa ni kumtuma Scott Lang kutoka katika ulimwengu wa kawaida na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa kiquantum. Na kweli Scott Lang anafanikiwa kuingia ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Ila kwa bahati mbaya sasa kuna kitu kimoja cha hatari sana kilitokea, na hichi kitu ndicho ambacho kina shape movie yetu ya Avenger The Endgame. Yani muda huo sasa ambao Scott Lang iko ndani ya ulimwengu wa kiquantum, huko duniani sasa Thanos anapiga ile snap yake ambayo iliondoa 50% ya viumbe vyote ulimwenguni. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Hank Pym, Hope Van Dyne pamoja na Janet Van Dyne walikuwa ni mojawapo ya 50% ya binadamu ambao walipotea katika hii snap. Na ubaya zaidi sasa kuna kitu kimoja kibaya sana ambacho kilimtokea Scott Lang. Yaani kabla Scott Lang kuingia katika ulimwengu wa kiquantum, Janet Van Dyne alimuonya Scott Lang kuwa kuna sehemu moja ndani ya ulimwengu wa quantum afanye juu chini asiingie, na hiyo sehemu sasa inaitwa time vortex. Na hili neno vortex tunaitumia sana katika physics pamoja na engineering, yani ikimaanisha ni shimo fulani hivi ambayo inatengenezwa kama majimaji au hewa inapozunguka katika mduara kwa spidi kubwa, na hii kitu sasa husababisha shimo ambayo hili shimo sasa ndio tunaliita vortex. Na hii kitu inamaanisha kuwa ndani ya ulimwengu wa quantum kuna sehemu sasa ambayo ina vortex imesababishwa na muda, yani kwa lugha mashenzini ndio inaitwa time vortex. Na hii time vortex sasa itasababisha muda ndani ya ulimwengu wa quantum kuwa tofauti na muda ndani ya ulimwengu wa kawaida. Na katika hii movie yetu sasa Scott Lang aliishi ndani ya ulimwengu wa quantum kwa muda wa masaa 5, ila masaa 5 sasa ilikuwa sawa na miaka 5 katika ulimwengu wa kawaida. Na hii kitu sasa tutaidiscuss vizuri katika movie yetu ya Avengers Infinity War pamoja na movie ya Avengers Endgame. Na kwa ujumla movie yetu ya Ant-Man and the Wasp ilikuwa vizuri na ilikuwa ni bora zaidi kuliko movie ya Ant-Man 1 iliyotoka mnamo mwaka 2015. Na huo sasa ndio unakuwa mwisho wa movie yetu ya Ant-Man and the Wasp. Kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.